Kwa jina naitwa Anyitike Mwakitalima, ni mkuu wa kitengo cha usafi wa mazingira kutoka Wizara ya Afya. Tupo katika kijiji cha Sebasi, kata ya Gendabi, katika kitongoji cha Sebasi, mojawapo ya maeneo ambayo yaliathirika na tukio ambalo lilitokea katika wilaya ya Hanang'. Katika siku ya leo tumepita katika kijiji hiki na kitongoji kwa maana ya kuangalia namna ambavyo jamii inaendelea kujipanga kuanza maisha mapya baada ya tukio kutokea, na kubwa ambalo tumeliangalia ni huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama katika ngazi ya kaya na taasisi. Tulichobaini ni kwamba kwa sehemu kubwa miundombinu ya maji imeathirika na kwamba maji katika jamii hayapo, na tumeona kwamba chanzo kikubwa cha maji ambacho kinatumika kwa sasa ni korongo au mto ambao unapita hapa karibu na makazi ya watu ambayo ndio wanayatumia. Kwa hiyo wito tuliotoa ni kwa jamii kuhakikisha kwamba haya maji sasa wanayatibu kwa vidonge vya klorini kuyafanya maji yawe salama. Lakini vile vile kwa sababu kuna sehemu moja ambayo kuna maji ya bomba, basi kwa wale ambao wako karibu na eneo hilo basi waweze kufika katika eneo hilo na kuchukua yale maji kwa ajili ya matumizi ya kunywa katika ngazi ya kaya. Lakini kwa sababu hatuna uhakika ya kwamba kaya zote zinaweza kufikia eneo hilo kwa sababu ni mbali kidogo, haya maji ambayo wanayachukua kwa sasa wahakikishe kwamba wanayatibu kwa vidonge vya klorini. Na sisi kwa nafasi yetu kama wataalamu wa afya tunapita kwa ajili ya kujihakikishia kwamba kweli hayo maji yanatibiwa au la. Lakini kitu ambacho tumekiona ni kwamba jamii imeitikia wito, inatumia hivyo vidonge kwa ajili ya kutibu maji, jambo ambalo ni zuri. Swala la pili ambalo tumeliangalia ni matumizi ya vyoo. Tumepita katika baadhi ya kaya, kuna kaya ambazo zina vyoo na kuna zingine ambazo hazina vyoo. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa kwa kaya husika na viongozi ni kuhakikisha kwamba kaya zote zinakuwa na vyoo na waweze kuvitumia. Hii itatusaidia sana katika kupambana na magonjwa ya kuhara. Kwa hiyo watakapozingatia haya yote yatasaidia sana katika kuzuia magonjwa. Na la mwisho ambalo tumeliona leo katika kambi ya Gendabi, kwa sababu tulipita pale Gendabi shule ya msingi, tumeshauri swala la usafi. Baada ya watu wote kuondoka katika ile kambi, ile kambi inatakiwa iachwe katika hali ya usafi. Kwa hiyo tumeweka maelekezo ambayo yanafanyiwa kazi na mazingira yaliyokuwa yakitumika kwa maana ya vyoo, taka ngumu zinadhibitiwa na kuwekwa sehemu ambayo ni salama ili isilete madhara katika mazingira. Katika kuhakikisha kwamba magonjwa ya kuhara, kuhara damu, homa ya matumbo pamoja na kipindupindu hayatokei katika jamii, tumesisitiza jamii kuhakikisha kwamba inatumia vyoo na vile vile baada ya kutoka chooni wanahakikisha kwamba wananawa mikono kwa maji tiririka pamoja na sabuni. Lakini vile vile sio tu baada ya kutoka chooni, lakini hata kabla ya kula, kabla ya kumlisha mtoto, baada ya kumhudumia mgonjwa. Hizi zote ni nyakati muhimu ambazo jamii imekumbushwa kuweza kunawa mikono ili kujikinga na magonjwa hayo ambayo nimeyataja.
Jina naitwa Samuel Marco, ni mkazi wa kijiji hiki cha Sebasi. Mimi naishukuru serikali kwa kutuletea hizi vidonge vya kutibu maji, kwa sababu miundombinu yetu imeharibiwa na maji yetu yako makorongoni yamerudi, ndio maana tunawashukuru serikali kwa kutuletea hizi tunaita vidonge hizi vya kutibu maji. Kwa sasa serikali inaendelea kuleta huduma ya mabango kama haya. Kwa sasa hivi tunaendelea kuyasoma, kuendelea kujikinga na sisi kwa magonjwa haya ya mlipuko. Kwa mfano hapa kuna ujumbe unasema hivi: chemsha maji ya kunywa au kuyatibu na dawa ya klorini. Anasema nawa mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni. Usitumie maji ya mafuriko kuoshea vyombo, kupiga mswaki Au kupikia chakula.
Kwa majina mimi naitwa Veronica Juma, ni mkazi wa Gaba Dao. Ikatuletea matenki ya maji na ikatusaidia nini dawa ya kuweza kuweka kwenye maji ili kuweza kuepukana na maradhi ambayo inaweza kawa changamoto kwa wananchi na wakazi wa hapa Gaba Dao. Tumie maji vizuri, maana ni maji safi na salama. Na hii dawa ambayo imeshawekwa kwenye maji ishatumika muda mrefu, ameshatuwekea dawa ili kutukinga na maradhi ambayo yanaweza katuzuru.